Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya ushuhuda wangu kanisa la kiroho na nguvu za giza. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 5. Hili jambo ndilo linalowaumiza wengi hadi sasa. Unamkuta Mkristo Jumapili hii anakwenda kusali kanisa hili, Jumapili ijayo kanisa lile. Hii kama utakutana na mchungaji anayetumia madhabahu ya hirizi, utajikuta huna mafanikio na utakuwa mtu wa kutangatanga kila siku. Doa lilikuja kila baada ya wiki moja, lazima muumini wangu mmoja adondoke, yani tuzike. Awali ilionekana kama bahati mbaya, lakini baadaye ilianza kuingiza hofu ndani ya kanisa. Minong'ono ilianza kuwa anatoa kafara waumini. Siku moja kwenye vikao na wazee wa kanisa walizungumzia hizo shutuma. Niliwaambia hata mimi nimekuwa nikisikia, lakini sijui lolote kuhusu ile damu. Sikupata shutuma kwa sababu hakuna aliyejua, na mara nyingi nilitoa damu ya kuku, mara moja moja ya ng'ombe na mbuzi. Mfano, siku ya sherehe ya ufunguzi wa kanisa nilitoa damu ya ng'ombe na mbuzi kwa sababu tulichinja. Pia wazee wa kanisa waliniuliza kama naumwa. Niliwajibu siumwi. Kwa nini? Niliwauliza, wakasema kuna taarifa kwamba umekuwa ukiloa jasho muda wote hadi nguo pia zinaloa. Na hata sasa hapo ulipo tunakuona umeloa chapachapa. Huumwi kweli? Niliwaambia siumwi, bali ni maumbile yangu tu. Ni mtu wa kutokwa na jasho jingi muda wote. Tena nilitoka nikaenda chooni, nikatoa hirizi na kuifuta jasho nikarudi. Wakati najibu haya nilimwomba Mungu wa kweli wasije wakagusia kuhusu mimi kuwa na hirizi. Japo niliamini hakuna aliyekuwa akijua nina hirizi inapumua zaidi ya mke wangu mama mchungaji. Basi baada ya kikao hicho usiku kazi mpya ikaanza. Mke wangu mama mchungaji aliniambia licha ya mafanikio yetu, lakini yeye amekuwa na mzigo mkubwa nafsini mwake kuhusu Mungu wa madhabahu ya mtume na nabii Barnaba. Na hivyo alisema, naona hatari yetu kwa jinsi tunavyomkosea Mungu. Huyu Mungu wa madhabahu ya mtume na nabii Barnaba nahisi anatupa furaha ya muda tu ya duniani, lakini milele yetu ni motoni. Je, tuko tayari tustarehe duniani kwa miaka 30 au 35 iliyobaki, halafu twende motoni milele? Tutakuwa tuna akili kweli? Mbaya zaidi tunamtumikia ambaye yeye ameshahukumiwa. Hata afanyaje hana nafasi ya toba kama sisi. Nilimwangalia mke wangu kisha nikaenda chumba cha wageni. Nilitoa hirizi nikaifuta jasho kisha nikairudisha mfukoni. Na nikamrudia akaendelea.
Mbaya zaidi, hata masharti uliopewa ni ya kukudhalilisha tu. Umekuwa mtu wa kushinda na suti muda wote au kanzu ukiwa hapa nyumbani. Lengo ni kuipa nafasi hiyo roho chafu na yenyewe ipumue. Je, kweli huu ni uungwana? Nilisikia sauti moyoni mwangu ikisema la hasha. Huu si uungwana. Nilimuelewa mke wangu, tena nilimuelewa sana. Basi nilikwenda tena kwenye chumba cha wageni, nikatoa hirizi, nikaifuta jasho, nikarudi tena. Nilikuwa naifuta jasho hirizi hadi kitambaa kinajaa maji na kukikamua kwingine. Niliamua kuchukua maamuzi magumu. Niliitoa hirizi na kwenda kuiweka store ndani ya ndoo. Nikafunga mlango na kuondoka. Nilimwambia mke wangu hatua niliyoichukua. Akanipongeza sana mpaka akasimama na kunibusu baada ya miaka mingi ya kutofanya hivyo. Usiku wa saa 6 nilikwenda store kwa lengo la kuiangalia ile hirizi niliikuta. Lakini ilikuwa haipumui, ipo tu. Sikutaka kuishika. Nikakumbuka maneno ya yule mtu aliyenikabidhi hirizi na sisitiza jambo. Hii hirizi kuanzia leo, ukiacha mahali popote itarudi huku na wewe nguvu zitaisha. Kanisa litapukutika. Mali utakazochuma zitaisha zote. Utarudi kuwa kama zamani na unaweza kupoteza maisha ghafla. Nilirudi chumbani kulala. Mke wangu alikuwa kwenye usingizi mzito sana muda huo. Asubuhi ya saa 12 nilikwenda kuiangalia ile hirizi. Niliikuta lakini ilisinyaa sana. Ilikuwa ndogo kuliko nilivyopewa na wala haikuwa ikipumua. Niliamini imekufa au imerudi kwa mwenyewe. Nilimjulisha mke wangu kilichokuwa kikiendelea, akasema hiyo iliyobaki nikaichome tu kwa sababu itakuwa imekufa. Na hivyo sikuogopa. Niliichukua nikaenda kuichoma moto ikateketea yote. Lakini pale pale nilihisi baridi kama ya homa. Ilikuwa baridi kweli kweli. Mwili ulikuwa ukitetemeka. Naumwa mama mchungaji, nilimwambia mke wangu, akaniambia nitakuwa sawa tu. Kuumwa huko ndiko kuliko nilaza kitandani hadi leo. Nilishakwenda hospitali hawakuona ugonjwa wowote. Moyoni mimi najua nini naumwa, nasubiri kifo tu. Lakini siumii kwa sababu nilishatubu. Kwa hiyo najua nikifa na kwenda kwenye raha ya milele. Kanisa lilisimama. Yule mchungaji alituma mtu kuchukua gari lake. Nilimwambia sitaki gari. Gari langu nililonunua lilikufa injini. Na kuhusu kanisa, Jose alikuwa akiliendesha, lakini nasikia kuna watu waliiba mabati juu. Vyombo vya muziki Jose anasema wezi waliiba. Amekuwa akiniuliza nini kilitokea, lakini sijawahi kumsimulia. Sasa nataka niwaambie watu wanaopenda kuombewaombewa kwa kuwekewa mikono. Kuna roho zinapandikizwa milini mwao bila wao kujua. Madhabahu zipo nyingi sana. Tena sana. Lakini vizuri kuchunguza, je, madhabahu uliopo ni ya Mungu au ya mtume na nabii? Wale watu aliosema Yesu kwamba watakuwa wakiwatoa watu mapepo, wakiwaponya kwa jina lake, lakini atawafukuza kwamba siwajui nyie, wapo hata sasa. Tunawaona wanaponya watu, wanatoa mapepo, lakini kumbe hawako kwenye mpango wa Mungu. Ngoja niwaambie jambo moja. Mawasiliano ya binadamu na Mungu yapo kama mawasiliano ya mitandao ya simu. Maandiko yanaposema Mungu hawasikilizi wenye dhambi, sio kwamba wakimwomba anaziba masikio, bali maombi yao hayamfikii. Ni kama wewe ukiwa na simu, ukimpigia mtu kama simu yako haina vocha huwezi kumpata. Lakini ukiweka vocha ukapiga utampata tu. Kwa sababu sasa una sifa, uko hewani. Na mtu mwenye dhambi hivyo hivyo. Lakini akitubu anakuwa ameweka vocha.
Akisali kwa Mungu anamsikia kwa sababu ana sifa. Yesu aliposema sio wote wanaosema Bwana Bwana wataingia kwenye ufalme wa mbinguni, bali ni wale watendao mapenzi yake. Yesu alisema siku za mwisho watatokea manabii wengi wa uongo. Kwa hiyo hata sasa manabii wa kweli wapo, lakini manabii wa uongo pia wapo. Je, tutawatambuaje? Yesu alisema mtawatambua kwa matendo yao. Je, ina maana watu hawajui manabii gani wa uongo? Si tuliambiwa matendo yao ndiyo yatatujulisha kuwa huyu wa Mungu, huyu wa shetani. Kazi kwenu watumishi. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.